Sisi bwana, timu ya Busy Traffic tayari tumeshafika huku mtaani, lakini pia leo hii bwana tumefika katika halmashauri ya jiji la Arusha, na kikubwa ambacho kimetuleta huku Eugene ni kukutana na afisa mazingira wa jiji la Arusha. Na kama unavyofahamu mazingira ndio kila kitu, lakini pia katika mazingira yetu pia tunahitaji suala zima la usafi kwa wingi zaidi.
BT Busy Traffic.
Kumekuwa na harufu mbaya, labda pengine kama kiongozi wa mazingira swala hili unalifahamu, na kama unalifahamu pengine labda ni utaratibu gani ambao mmeuchukua?
Swala la mtaro ambao unapita soko la Samunge, ule mtaro hujaanzia soko la Samunge. Ule mtaro umeanzia katikati ya mji au utasema eneo la soko kuu. Pale ndo mtaro ule kuanzia, na mtaro ujengwa purpose kwa maana ya kuondoa mafuriko katikati ya mji. Kama una historia nzuri ya Arusha, kipindi cha nyuma mvua ikinyesha eneo la soko kuu katikati ya mji hapo utaona kuna mafuriko moja kwa moja barabara, lakini sasa hivi mvua hata inyeshe kwa namna gani huwezi kuona, kwa sababu ya ule mtaro. Ule mtaro ujengwa kwa sababu ya kuondoa mafuriko katikati ya mji. Sasa nini kinachotokea sasa hivi? Ikitokea hapa kama kuna blockage yote, maji yote yatapita kwenye mtaro ule. Lakini hata bomba la maji safi likipasuka, maji yote yatapita kwenye ule. Lakini sababu na hilo umesema kunakuwa na vitu vingine ambavyo unaviona sivyo. Kwa sitaki kuwalaumu sana kwamba wanaochafua ni watu wa soko la Samunge, ingaje nao wanaweza kuwa njia moja nyingine wamechafua, lakini lazima tuanzie mbali, kwa sababu kuna matumizi mengine watu wana diverge maji yao labda ya kuosha vyombo, kuosha sabuni, wanaamua kumwaga kwenye ile mifereji, na maji ambayo wanatumia kuoshea vyombo, kuosha vitu vingine hivi, ukaona kwamba sio machafu, ni maji machafu kwa sababu yanatumia chemicals ambazo ni sabuni ambazo tunazitumia, na sabuni ikikaa kwenye eneo ambalo linakuwa na usafi kwa muda mfupi hivi au mrefu kidogo, yanakuwa na harufu kali. Kwa hiyo tafsiri inaweza kuwa yanatoka choo, lakini bado sijakataa. Sisi kama sisi tumeshaanza kwa cha kwanza mtaro ule tuusafishe, ambao tumeshaanza kazi hiyo na inaendelea kwa sasa. Lakini pili, kuhakikisha kwamba tutembelee nyumba kwa nyumba, kuhakikisha je, ukaguzi wetu tunafanya, je, kuna mtu yoyote ambaye ana connect maji yanaenda katika mtaro? Na ni rahisi tu. Mimi nikija na bui ya kuoshea nguo nakuja kwako chooni kwako na flash, kisha flash ile bui itatoka nje. Kutoka nje tutaona je, inapita kwenye ule mtaro au la. Hapo tunaweza kujua ili kwamba watu wanafungulia maji machafu, sababu sasa hivi kuna mtandao mzuri wa maji taka ambao unaanza kuboreshwa katika maboresho ya serikali katika jiji la Arusha pamoja na maji taka na yako na uwezo capacity ya kubeba maji yanayozalishwa ndani. Lakini kama kuna mtu ambaye hajaongeza kwa sababu ya kuepa gharama, ile utaligundua na utaliweza kwamba utajua hapa kuna tatizo, na hapo tunaweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo vitu vyote viwili vinaendelea kuhakikisha kwamba panakuwa pasafi, na jiji letu tunataka kuwe pasafi, ni jiji la mfano, wala sio jiji la maigizo.
BT Busy Traffic.